Kwanza mdogo mdogo sema zaidi. Bado mambo yanaendelea mpaka sasa kama unavyoona. Ni muda mrefu, kama fire ingekuwa karibu zaidi au zingekuwa fire zaidi ya mbili, ingeweza kuokoa vitu ambavyo bado vinaendelea kuteketea kaka. Changamoto inazidi kuendelea na ndio Kawe yetu hiyo.
Moto unaanza saa ngapi?
Kama unavyoona umeanza saa 6:15.
Moto unaanza saa 6:15.
Na robo kaka.
Saa hapana. Umeanza saa 5 na kama dakika 50.
Saa 5 moto umeanza saa 5 dakika kama
Taratibu. Saa 5 dakika kama 50.
Bishane bure.
Saa 5 kama dakika 50 ndio moto umeanza.
50 hivi, saa 5 dakika 50 ndio moto umeanza.
Mimi nimeona mimi.
Maana mimi nimepata taarifa,
Na pale
Unaona mimi nimepigiwa simu hii.
niko ofisini kwangu kule, naambiwa kwamba bana moto soko la Kawe linaungua moto. Nakimbia kutoka ofisini kwangu kule nafika hapa kwenye saa 5 dakika 50 ndio moto umeshika, umetapakaa.
Ndio moto umeanza.
Fire imekuja moja. Fire ilipokuja moja tukaanza kuzima kwenye mabanda ya kuku hapa mwanzoni, haya mabanda ya chips haya.
Hii hapa unaona mimi nimepigiwa simu.
Tukaanza kuzima hapa moto, moto kao kama umepungua. Unaona, tukaomba msaada watuongezee fire nyingine ili zime moto katikati, maji yakawa mengi, maji yakawa yamepungua, akakimbia kufuata maji mengine.
Yaani kama moto tayari saa 5 dakika.
Walipokimbia kufuata maji mengine, tukaanza sisi wananzengo tukabidi tujiongeze, sawa? Tukaanza kuzima sisi wenyewe, tukachukua madumu tunaenda kuzima moto kwa nani. Bahati nzuri fire wamejitahidi, ni kweli jeshi la polisi limejitahidi, tunalisifu kwa kitu kimoja, limejitahidi kwa muda mwafaka, tumeshirikiana nao, tumezima maji na kweli moto sema tumetushinda, kwa sababu mpaka sasa hivi ndio kama unaona moto unaelekea nani sana, ila tunaomba Mwenyezi Mungu waliopoteza mali zao Mungu azidishie, Mungu asaidie, watapata mali mimi yangu ndio hayo.
Pole sana. Na wewe ni mfanya biashara hapa?
Ndio. Unaona? Ni banda langu limeteketea.
Pole sana.
Asante bosi.